Wakati wataalamu wa afya duniani wakiendelea kuumiza vichwa juu ya tiba ya kumaliza kabisa janga la Uviko 19, hapa kwetu Tanzania serikali kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali zimekuwa zikiungana na wataalamu hao duniani kote katika kupunguza maambukizi ya ugonjwa huo, ikiwa ni pamoja na kuhamasisha watu kupata chanjo, kuepuka mikusanyiko isiyo ya lazima, kuvaa barakoa wawapo kwenye mikusanyiko, kutumia vitakasa mikono na kunawa mikono kwa maji tiririka mara kwa mara. Katika kuunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shirika la Dar es Salaam Hamburg Partnership linalomilikiwa na watu wa Ujerumani hapa Tanzania limegawa vifaa vya kujikinga dhidi ya maambukizi ya Uviko 19 katika shule mbalimbali za watoto wenye mahitaji maalum katika mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na kutoa elimu kwa watoto hao, yaani namna ya kutumia vifaa hivyo na njia nyinginezo za kujikinga na virusi vya Uviko 19. Zoezi la ugawaji vifaa hivyo lilianza tarehe 4 mwezi wa 10 na kumalizika tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2021. Vifaa vilivyogaiwa ni pamoja na stendi za chuma kwa ajili ya kuwekea ndoo za maji, ndoo za kutunzia maji na bomba zake, sabuni za maji za kunawia mikono pamoja na barakoa. Akikabidhi vifaa hivyo, Dr. Sylvia Ruambo ambaye ndiye mratibu wa zoezi hilo amesema haya.
Kama tunavyojua kuwa hili janga la Uviko 19 lipo na tunapaswa kujikinga, na janga hili halichagui mtu mzima au mlemavu, lakini tumeamua kuwasaidia watoto walemavu kwa namna ya pekee kwa sababu changamoto wanazozipata wengine kutokana na ugonjwa huu na wao wanazipata, lakini wao pia kutokana na hali yao changamoto hizi zinakuwa kwao kubwa zaidi. Kwa mfano, mtoto mwenye ulemavu mwingine unakuta anatambaa, anasota au anatumia fimbo ambayo anaiweka popote. Mara kwa mara mikono yake inakuwa michafu, kwa hiyo anahitaji kuisafisha. Lakini kuna yule mtoto mwingine ambaye ni kiziwi, anategemea mwalimu anayemfundisha au mtu anayemsemesha asiwe amevaa barakoa kwa sababu anasoma mdomo. Kwa hiyo inabidi yule mtoto mara zote awe anategemea lip reading, na kwa hiyo anayesema naye pia hawezi kuvaa barakoa. Kwa hiyo ili kuweza kumkinga, njia iliyokuwa rahisi pekee ni kunawa mikono, lakini pia kuwapatia barakoa ili muda ambao hawako kwenye kusemeshana aweze kutumia. Na kuna wale wengine ambao wana mtindio wa ubongo. Hawa wanatakiwa wasaidiwe karibu vitu vingi. Sasa kuna mwingine utamfundisha kunawa mikono ataweza, mwingine hawezi. Kwa hiyo zikiwepo hizi mashine karibu na pamoja na sabuni, ina maana tunawarahisishia kazi walimu au walezi wao kuweza kuwasaidia kunawa mikono. Kuna wengine wale ambao hawaoni. Kwa hiyo saa nyingine kujishika popote na kitu chochote inakuwa ni rahisi. Lakini kama kutakuwa na mashine ya kunawia mikono, kwake inakuwa rahisi kwa sababu hata akiwa karibu na mtu yeyote ni rahisi kumpeleka akanawa mikono. Kuna wale wenye ulemavu wa viungo, nao pia wanapata changamoto nyingi. Mwingine anasota chini, mwingine hata kama anatumia wheelchair anaendesha wheelchair kwa mikono, kwa hiyo anakuwa ameshika vitu vingi. Kwa akiwa na hizi mashine karibu ambayo itaweza kubonyezwa na kumsaidia kunawa mikono, kwake inakuwa ni msaada. Kuna wengine pia hawana mikono, wengine hawana miguu, lakini zikiwepo hizi mashine karibu, wenzao wakawasaidia, kwao inakuwa ni msaada wa kutosha. Kwa hiyo tumeona kuwa tuliguse hili kundi la wenye mahitaji maalum kwa sababu pamoja na changamoto ambazo watu wengine wanapitia, wao wanakutana na changamoto ya ziada kutokana na hali yao ilivyo.
Shule zilizokabidhiwa msaada wa vifaa hivyo ni pamoja na shule ya sekondari Pugu, shule ya msingi Mzambarauni, shule ya msingi Buguruni Viziwi, shule ya msingi Msimbazi Mseto, shule ya sekondari Benjamini Mkapa, shule ya msingi Uhuru Mchanganyiko, shule ya sekondari ya wasichana Jangwani, shule ya msingi Mtoni Maalum, shule ya msingi Sinza Maalum na shule ya msingi Msasani.
Kwa majina naitwa Esther Simba, nasoma shule ya Jangwani Secondary School, nipo form 1 haya na nawaambia wenzangu majumbani na sehemu zote ambazo wanafanyia kazi kuwa korona ni hatari, inamaanisha kuwa Uviko 19. Na washauri kuwa mnabidi mzingatie vitu vyote au yani kanuni zote ambazo inabidi mzifanye: kunawa mikono, kuvaa barakoa. Asanteni kwa kuwa mmetuletea vifaa hivi na tutajikinga vizuri na tutazingatia kanuni zote za kujikinga na korona.
Akiongea kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam, afisa elimu maalum wa jiji ndugu Swalehe Msechu ameishukuru taasisi hiyo kwa kuwakumbuka watoto wenye changamoto mbalimbali, kwani katika jamii mara nyingi kundi hili huwa linasaulika sana. Hivyo kwa kuwapa elimu ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya Uviko 19 kutawaepusha wao wenyewe na familia zao katika hatari ya kupata maradhi hayo. Pia ameahidi kusimamia utunzaji wa vifaa vyote vilivyokabidhiwa ili viweze kutumika katika matumizi sahihi yaliyokusudiwa.
Nafikiri tumepata elimu, tumepata vifaa. Labda nimwahidi kwamba kwa kushirikiana na uongozi wa shule pamoja na wanafunzi wote tutavitunza na tutavitumia kama lengo lilivyokusudiwa. Tuwashukuru sana na tuwaombe msichoke. Mahitaji yetu ni mengi, tuna watoto wenye ulemavu hapa. Mtakapoenda mkaguswa katika maeneo mengine kulingana na changamoto zetu, karibuni tena muweze kutusaidia. Asanteni sana.
Aidha, Dr. Silvia ametoa neno kwa watoto wenye mahitaji maalum, jamii na wanahabari kwa ujumla.
Kwa watoto wenye mahitaji maalum tunawaambia wasikate tamaa, wasome na wasome kwa bidii, na wanapokutana na changamoto wasiogope kusema. Wanapopita mahali wamekutana na kunyanyapaliwa, kunyanyaswa, wasiache kusema, kwa sababu na wao ni watoto kama watoto wengine, wana haki za msingi kama watoto wengine. Kwa hiyo wasikae kimya wanapoona wanafanyiwa vitendo visivyo, lakini pia wasirudi nyuma. Kama hivi, hii ni shule inclusive, watoto wako mchanganyiko. Kwa hiyo asijione yule mwenzangu ana kitu kiungo ambacho mimi sina, basi ajione kwamba yeye ni inferior. Watoto wote wako sawa, na tunasema hatusemi kuwa kuna ule msemo wanasema kuwa disability is not inability. Tunaamini wanaweza, kwa sababu hata kama haoni lakini bado ana uwezo wa kusoma kwa kutumia nukta nundu. Hata kama hatembei bado ana uwezo wa kutembea kwa kutumia wheelchair. Yule asiyeona mwingine bado ana uwezo wa kutembea kutumia fimbo au msaada wa wengine. Kwa hiyo wasikate tamaa, wasome. Na kwa wazazi na jamii tunaiasa kuwa hawa watoto sio wa kuwekwa ndani, watoke wakasome. Kama kuna huduma stahiki za matibabu au mazoezi tiba wapatiwe kwa ajili ya masomo, wapelekwe shuleni kama watoto wengine. Kuna shule za watoto wenye ulemavu wa aina mbalimbali kuanzia ngazi ya msingi mpaka vyuo, na kuna maeneo mengine wanachanganya, wanasema ni inclusive. Kwa hiyo wawapeleke watoto wakasome, lakini pia jamii iache kuona kuwa hawa watoto hawafai. Ni watoto wanaofaa, na wakiona mahali kuna mtoto mwenye ulemavu amefungiwa, anateswa, anatendewa sivyo, wawe sauti kwa hao watoto wenye mahitaji maalum. Na kwa walimu pia ninawaasa, kwa sababu kuna walimu waliosomea elimu maalum, kuna wengine hawajasomea. Basi kwa walimu wote tuwachukulia watoto sawa kama tunavyowachukulia watoto wengine, na kutokana na hali zao, basi kwa madarasani tuwape kipaumbele cha kuhakikisha kuwa kile kinachokuwa kikwazo wao wasisome kwa spidi sawa na wenzao, wanajaribu kukipunguza kwa kuonyesha ukaribu zaidi na ushirikiano zaidi kwa wale watoto. Lakini na kwenu waandishi wa habari, msiache kuwaendea mara kwa mara hawa watoto ili potential yao watu wengine waone, mahitaji yao yajulikane. Muwe sauti, kalamu zenu ziwe sauti kwa hawa watoto wa kundi maalum.